Bwana, wadau wa bodaboda wa maeneo ya Kimara, nikasema sio vibaya nisiondoke bila kuongea nao moja, mbili, tatu, nne. Bwana, mambo vipi?
Poa poa, mambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Amiri.
Amiri, uko poa kabisa?
Niko poa, niko poa kabisa.
Bodaboda hapa maeneo ya Kimara.
Maeneo ya Kimara mwisho ndio.
Bwana, nimesikia wewe mwananchi kindakindaki.
Mimi mwananchi kindakindaki, ananiambia kitu kuhusu Yanga.
Unajua.
Ndio.
Sasa tarehe 25 mnaenda kukabidhiwa ubingwa na nili kombe lenu pale uwanja wa Sokoine. Vipi kitumbua kikiingia mchanga? Mfano pa Mbeya
Sasa itakuwa ngumu sana sababu ukiangalia ni timu yetu ilivyokuwa kamili, yani tuko vizuri. Yaani mechi itakuwa ngumu lakini sio rahisi kihivyo, lakini tuna uhakika tutashinda.
Mbeya amefungwa na mtani huku 3-0. Unahisi hawezi kuzimalizia hizo hasira kwako sasa?
Ni kweli amefungwa 3 na mtani wangu kwa Mkapa. Mechi ya mwisho tunamalizia naye kule Sokoine, lakini na imani tutapata ushindi mzuri sababu mechi ya kwanza nacheza naye pale kwa Mkapa alijitahidi sana, alipambana japo tulimkosa kosa sana. Umeona? Ilikuwa tupate ushindi ile mechi, lakini bahati nzuri kawa kwake kapata sare. Umeona? Ila tuna imani, tunaamini kwa uwezo wa kocha yetu, kocha Nabi, na uwezo wa benchi la ufundi wote, tuna imani tunaweza tutawafunga kule kule kwao, sio chini ya goli 2.
Moja kwa moja msimu ndio hivyo unaisha. Mchezaji bora unahisi anaweza kutoka kwa wananchi?
Ndiyo, nina imani hiyo.
Nani?
Wachezaji wengi wa Yanga wamecheza vizuri sana msimu huu, ila nina imani kubwa, yani Kibangala anaweza akaibuka mchezaji bora sababu ameupiga mwingi sana. Yaani nafasi zote anacheza vizuri, namba 6 anacheza vizuri, ukiangalia kipango namba 5 anacheza vizuri. Yaani ni full package, yaani ana uwezo mkubwa sana. Yaani na imani hiyo atakuwa mchezaji bora kabisa.
Yaani Kibangala lito.
Yaani Kibangala Litombo.
Lakini upande wa pili napo nao wanatarajia labda kutoa mchezaji bora ndugu zenu Simba.
Upande wa pili wana wachezaji wazuri wenye viwango sawa, lakini ukiangalia kwa performance ya Yannick Bangala, yani kwenye ligi yetu hapa huwezi kumwacha Yannick Bangala Litombo. Ni mchezaji ambaye anakupa vitu vizuri sana. Ukiangalia akicheza namba 6, yani utulivu wake ukimcheki, yani mwenyewe unafurahi, unasema yes, hapa Yanga amepata kiungo. Akicheza kwenye beki, yes, beki namba 5 anatulia sana, anacheza mpira mzuri, wewe mwenyewe unafurahi.
Vipi mfungaji bora? Maana naiona ibato kidogo imekuwa kubwa.
Bato imekuwa kubwa sana.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Jabiri Salehe, ni mkazi wa Kimara hapa.
Vipi bato ya kiatu bora?
Kweli bato kiukweli binafsi kwa mchezaji wetu hapa hapa Tanzania kushindana na mtu ambaye ametoka nchi ya nchi, ni kweli naamini moja kwa moja kwamba anaweza akachukua, kwa sababu ana focus kujua kwamba hao mabwana washachukua ubingwa. Sasa hivi tu ni kupambana na kuchukua hichi kiatu ili mradi na sisi tupate chochote kitu. Ndio maana anakuwa bato imekuwa ngumu sana.
Lakini ni kweli timu ya Simba siku hizi mmekuwa mnamshabikia sana George Mpole.
Tunamshabikia kwa sababu tunapenda, kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu na tunapenda jinsi anachokifanya, kwa sababu ni wachache sana kwa Watanzania kwa sasa hivi mafuadi ambao wanapata magoli mengi, yani ni wachache sana. Kwa hiyo anapotokea mtu kama huyo kidogo lazima tu respect. Kwa hiyo tunamkubali sana watu mashabiki wa Simba.
Timu yako sasa hivi inapata ushindi mnono. Unadhani mwanzo kabisa mlikuwa mawapi kuonesha hivi vitu, labda sasa hivi mngekuwa katika ubingwa?
Ni kweli kitu ambacho kimetukwamisha sana, kwa sababu tulikuwa tuna focus sana katika masuala ya shirikisho, ndio kilichofanya kimetupoteza sana katika mlengo letu. Lakini natumai mwaka ujao unaokuja tutajifunza kitu. Mwisho wa siku tuna uwezo wa kuja kupambana katika ligi ya ndani.
Unaionaje performance ya Pape Ousmane Sakho?
Fomasi yake nzuri, ila kuna marekebisho tu madogo madogo ambayo wanahitajika arekebishwe, lakini ana performance nzuri sana.
Hivi kwa nini Kibu anakosa kosa? Inakuwa ni nini? Umakini au shida nini?
Kibu yule pale ni mchezaji mzuri, ila umakini ndo mdogo. Ana nguvu, ana spidi, ila anapopata nafasi muda mwingine anakuwa umakini mdogo sana. Yani anaweza Piga yani sehemu ambayo uzania atakavyopiga, hata anapiga tofauti unavyozania, lakini ni mchezaji mwenye kiwango kizuri, sikatai, mimi ni mwananchi, lakini utulivu ni mchache sana kwake. Kocha mpya atakapokuja katika timu yao, akimwangalia, akimpa nafasi, maandalizi mazuri, anaweza akafanya vizuri zaidi msimu ujao.